Hivi Lodi, mapokezi yako kwenye game ni kama watu walikupokea positive sana. Watu walipenda sana kile ambacho ulikuwa unakifanya na kitu ambacho umebarikiwa nacho. Wewe kwako unahisi ulikuwa ni mwenye bahati?
Bahati? Hapana, mimi nakumbuka maneno ya sasa hivi ni mheshimiwa Babu Tale. Ashawahi kuna siku kuniambia kwamba mimi ulivyokuja mara kwanza nasikia nyimbo yako imeiti, nikajua umeiti kibahati sana, lakini nikaenda kusikiliza nyimbo zako za nyuma, nikajua kwamba sio bahati. Mimi hapa nikiwa sio mwanao, nikiwa sio mshikaji wako, hayo ndo maneno waga mara nyingi yanatokea. Mimi hapa nimepambana sana kufika hii nafasi iliyofika. Yaani sio kwamba tu ilitokea ile nyimbo ya Kubali kapigwa mimi nikaiti. Hapana, mimi nimepambana sana kufika hii sehemu ambayo nimefika. Kwanza mimi hapa ni mtu ambaye mimi sikuja mjini kwa ajili ya kufanya muziki. Familia yangu ilishapinga kabisa swala la muziki. Sababu nakumbuka mara ya mwisho nakuja huku kusoma chuo. Bibi yangu ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniambia kwamba sasa mjukuu wangu unaenda chuo na mambo ya muziki yako hayo tusije tukasikia, inabidi uende huko kapambane. Hivyo hivyo. Sasa nilipofika, kwa sababu nilipata studio ambayo ilikuwa kidogo kwangu mimi naweza nikafanya vitu bila mahela mengi. Ndio nyimbo yangu nikaja kuipatia humo humo. Kwa baadaye ndio ikaja familia ikawa inakubali kitu ambacho nakifanya hadi leo hii familia inakubali kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo mimi sijatoka tu kibahati. Mimi ndo kitu ambacho waga mara nyingi sana nakisema. Yaani kwenye muziki hakunaga bahati kaka. Ya, hakunaga bahati. Ukiona kuna bahati basi inatokeaga tu msanii miezi mitano, miezi minne ameshapotea tayari kwenye game. Mimi hapa sio bahati kwa sababu mimi nafanya show hadi leo. Mara mwisho nakumbuka sana nikakwambia nafanya show. Sasa kuna mtu ambaye anakupigia simu uende kufanya show ukiwa kama ulitoboa kibahati. Labda utaishia tu show za hapa hapa da, kwa sababu da sio tunapeana. Hiyo ipo na msanii wanaangalia msanii ambaye ameiti kwa muda huo. Lakini mimi nafanya show nyingi sana kwenye mikoa hivyo. Lakini pia natumika na wasanii ambao wananiita niende kuandikia nyimbo. Kwa hivyo vitu vyote hivyo ingelikuwa bahati, mimi sidhani kama ningekuwa kwenye hiyo cycle ambayo niko nayo sasa hivi.